Kilio cha muda mrefu cha wakazi wa mikoa ya Lindi na Mtwara kuhusiana na changamoto ya umeme kimepatiwa ufumbuzi baada ya serikali kupitia shirika la umeme TANESCO kununua mitambo miwili ya kuzalisha umeme. Akizungumza wakati wa kukagua mitambo hiyo iliyowasili nchini chini ya kampuni ya Mantrac, naibu waziri wa nishati Subira Mgalu amesema mitambo hiyo inakwenda kumaliza changamoto ya umeme ambayo imekuwepo kwa muda mrefu katika mikoa hiyo.
Unapatikana, lakini nashukuru umesema kwamba sio wa uhakika sana, lakini sio uhakika kwa sababu zile mashine 9 zilizopo Mtwara zinazidiwa. Kweli kipindi cha katikati kwa sababu ni kituo kina miaka 10. Kituo ambacho kina miaka 10 lazima mashine zilifika wakati lazima zifanyiwe ukarabati mkubwa. Tumefanya, lakini tukaona hapana, haitoshi. Tununue mashine hizi mbili ambazo zimetugharimu bilioni 8 mpaka zinafika hapa nchini na kazi nzima ya kuzisimika pale Mtwara. Kwa mimi naomba niwatoe hofu wakazi wa Mtwara. Kwanza tulikuwa tunaomba radhi kutokana na katika ya umeme ambayo kama nilivyosema ilikuwa nje ya uwezo kwa sababu mitambo ilikuwa imeshachoka, lakini pia mahitaji ya mikoa hiyo kutokana na shughuli za kiuchumi imeongezeka. Kwa hiyo kulingana na kuongezeka kwa mahitaji ingetosha tu serikali ikakarabati ile mitambo tukaendelea, lakini kwa serikali hii ya awamu ya 5 inawahudumia wananchi na angalia mahitaji yao, ndio maana imeamua kuongeza hii mitambo miwili ambayo itazalisha megawati 4 ili kukidhi kabisa mahitaji, na kwa kweli mahitaji yao pale ndani ya hizi ni kama megawati 18. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba pengine megawati sasa ongezeko lao ni kama megawati 20, unaweza kuona kitu tutakuwa na ziada.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya TANESCO Alexander Kyaruzi amesema kwa sasa wanasubiri baadhi ya viungio vya mitambo hiyo ili ziweze kusafirishwa na kwenda kuunganishwa kwa ajili ya kuanza kazi.
Kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyosema, mitambo generator zenyewe zimefika, lakini ina viungio vingine ambavyo ndivyo tunavitegemea vitafika katikati ya mwezi ujao. Kwa hiyo hivyo vyote vikipatikana vikafika Mtwara vikaungwa, basi tutaanza kupata megawati 4 kama tulivyokubaliana na wakandarasi kwenye mkataba wetu.
Mitambo hiyo yenye uwezo wa kuzalisha megawati 4 tayari imewasili nchini na muda wowote kuanzia sasa itasafirishwa kuelekea Mtwara. Kuwasili kwa mitambo hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi ya serikali ya kuhakikisha changamoto ya umeme katika mikoa hiyo inakwenda kumalizika kufikia Aprili 30 mwaka huu.